Kiongozi, nikamkuta kule, ndio aliyenipokea na ndiye aliyenitembeza katika kampuni hiyo, na kitu nilichokifurahia zaidi ni maelezo yake. Ulikuwa unaona kwamba ni kijana mwenye mtazamo wa mbele, kijana ambaye anajua anachokifanya na ana malengo ya kipi anachotaka kukipata katika maisha. Na ndio maana unaona jamii nzima inasikitika kwamba mtu ambaye alikuwa na upeo mpana na mtazamo mrefu na mafanikio makubwa kwa vijana na kwa nchi ameondoka. Kwa hiyo tumempoteza sana, tumempoteza kiongozi muhimu sana. Lakini pia nafahamu familia yake. Profesa Mutahaba tunafahamiana sana siku nyingi, ni rafiki yangu wa siku nyingi. Kwa hiyo kwa upande wa familia pia ni familia ambayo naifahamu. Asanteni sana.
Pengine naomba kuongezea kidogo kwamba kwa upande wako sasa kuhusiana na Ruge, ni kitu gani ambacho wewe kama wewe unajifunza kupitia yeye?
Nadhani nimekwisha eleza kwamba Ruge ni kijana ambaye unaona ana malengo na malengo yake amekuwa akiyasimamia na amekuwa akiyafanikisha. Kwa hiyo ambacho tunajifunza kwa kweli ni kwamba hasa kwa nyinyi vijana, weka malengo katika maisha yako, weka utaratibu wa kuyafikia yale malengo na Mungu atakusaidia utayafikia. Asante.
Umefanya naye kazi, inawezekana ni kwa muda mrefu ama ni kwa muda mfupi, lakini kitu gani ambacho
Sijafanya naye kazi. Yeye alikuwa kwenye Clouds FM, mimi nilikuwa kiongozi wa serikali. Kwa hiyo sijafanya naye kazi. Lakini wakati huo nimewahi kufika Clouds na ndio hayo ninayoyaeleza. Asante.